Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini?
Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 mpaka huu wa 24, sababu ni jambo refu. Na mtu mmoja jina lake ni Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya kazi za uchawi katika mji ule, washangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simon au Simon mwenyewe, huyo Simon mchawi, aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume walikuwa wako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, yaani Roho Mtakatifu, ila wamebatizwa kwa jina lake Bwana Yesu, ambao ni ubatizo wa Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni huyo mchawi alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona huu katika uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa maana ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ameniamuru tangu tumeanza nifundishe kuhusu roho. Juzi nilianza, sasa anaenda ndani, ananiambia nifundishe roho itendayo kazi ndani ya hekalu la Yesu. Biblia inasema mimi na wewe ni hekalu la Yesu. Sema amina. Ndani yako kuna hekalu au kanisa la Yesu, anakaaga huko. Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa mchawi, alikuwa anaitwa Simon. Maana yake alikuwa Mkristo na ni mchawi. Eti Simon si wa Kristo? Eh? Si wa Kristo? Mbona wengine hamsemi wachawi na nyinyi? Sasa mseme ndio. Yesu asifiwe. Alikuwa mchawi. Simon katika uchawi wake akawa anasema ana uweza, yeye ndiye Mungu mkuu. Watu wakawa wanamuogopa. Maana akikuangalia hivi akisema uwe paka unakuwa. Alikuwa mchawi kweli kweli. Biblia ikisema kuna matendo makubwa alikuwa anafanya ni kweli. Kwa hiyo akaendelea na kazi ya uchawi na watu wakamuogopa sana. Maanake unaweza ukajua roho gani ilikuwa inatenda kazi. Ni roho ya nani ilikuwa inatenda kazi ndani ya Simon? Ya shetani.
Roho yoyote ya shetani ni roho chafu. Hakunaga roho safi ya shetani hata hii moja. Kwa hiyo roho iliyokuwa ndani ya Simon ambaye alikuwa Mkristo bado ni mchawi, ni ya shetani. Kwa hiyo roho iliyokuwa inatenda miujiza ni ya shetani. Siku moja wanaume fulani wakapita, mmoja anaitwa Filipo, akaanza kuhubiri habari za Yesu, akahubiri habari za Yesu, ishara na miujiza ikatendeka. Watu wakasema tumekuja kwako Yesu, wakakubali kuokoka. Naomba amina. Walipokubali kuokoka, Filipo akawapeleka mtoni, akawabatiza. Biblia imesema ubatizo wa Bwana Yesu. Ninasoma Biblia tofauti tatu na uwezo wa kusoma Biblia moja ya Kimeru, ya Kiingereza, ya Kiswahili na ya Kimasai ni nne. Nasoma Biblia nne, natafuta tafsiri. Kwa hiyo huwa ninasema kitu ninachokielewa, siruki na neno. Naruka na neno ambalo nimelifanyia kazi. Waingereza wanasema no research, no right to speak. Kwa hiyo lazima nifanye utafiti. Walipomaliza kubatizwa, na hilo ni jamaa, hilo ni chawi, mchawi naye akabatizwa. Mwambie mwenzako mchawi naye akabatizwa. Tena akamwamini Yesu. Akawa mali ya Yesu. Hizo taarifa sasa zikafika. Siku moja akatoka mtu mmoja anaitwa Petro na Yohana, wakaenda kwenye huo mji. Walipofika huko wakaenda na roho gani? Ya Yesu. Wakaenda kuhubiri. Paulo wamepanda mbegu ya Yesu, wakaja watu wengine sasa nao wamembeba Yesu. Kwa hiyo roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Simon mwanzo ilikuwa ya kichawi, ilikuwa ya shetani. Akaokoka. Alipookoka wakaja watu wamekuja sasa wanahubiri Injili, wakakuta watu hawajawekewa mikono wapokee Roho Mtakatifu. Na nikwambie hiyo kazi hapa sijafanya kwa sababu ninasubiri mbingu. Na wahakikishie siku ninawekea watu mikono kwa ajili ya Roho Mtakatifu hapa kwa uongozi wa mbingu, haya mabati mengine hayatakuwepo. Tutaacha watu huku. Utagaragara kwenye vumbi, utatoka utakuwa msafi. Utagaragara, utatoka utakuwa msafi.
Amen.
Mpaka nasi tutakuacha huku kwa sababu Yesu. Sasa wakawekea watu mikono, watu wakaanza kunena kwa lugha. Yule mchawi, roho ile ikarudi ikamwambia hapa kuna dili. Mwambie mwenzako kuna dili. Akiwa mchawi sasa akaokoka, lakini akaona watu wanapewa Roho Mtakatifu, wakiwekea mkono hivi, anaanza kunena, anawekea, anaanza kunena, anaweka, msinene. Petro akamwambia, ase Petro, Petro, na 10,000 hapa, unaweza ukaniachia hiyo kitu nikwambia hapa nipige dili? Petro akamwambia, Petro akaona roho ya shetani imerudi juu ya Simon aliokoka na ameshabatizwa, ya kurudi ile ile roho aliyokuwa anatembea nayo kwenye uganga wa kienyeji imerudi, imeingia kanisani kwa njia nyingine. Kwanza akamwambia ninakuona, akamwambia wewe na fedha yako utapotelea mbali jehanamu ya moto. Akamwambia ninakuona kwanza una uchungu kama nyongo. Wewe umeshafanya hii kitu inanunuliwa, hii ambayo Yesu ametuita, Yesu amekufa kwa gharama, halafu ndio unaingiza dini. Akamwambia itakula upande wako. Unaweza ukaokoka, lakini nataka nikwambie usipokaa sawa sawa na Yesu, roho zote ulizotolewa zikarudi juu yako. Ukakaa kanisani lakini ni mchawi kama mchawi mwingine tu. Ukakaa kanisani lakini unaharibu kazi ya Yesu. Maana roho imerudi ile. Ile roho ya zamani kurudi ni jambo la kawaida. Maana ikipata nafasi inarudi. Maana lazima ukiingia kwa Yesu, hakikisha kila siku roho ya Yesu ndiyo inakuongoza. Wewe usiwe kama Mfarisayo au usiwe kama dini. Kwenye dini ndio tunaingia na kutoka, lakini kwa Yesu lazima roho ya Yesu kwanza ndani yako. Mwambie mwenzako roho ya Yesu kwanza, ambayo ni Roho Mtakatifu. Amina. Huyu jamaa akaanza biashara. Huyu jamaa roho ile ile ilikuwa inamtumikisha ikaingia kwa njia nyingine, ikabadilika. Na ipo sana sasa hivi watu wamepigwa hela kwenye hiyo roho. Watu wanaambia toa hela ya kunyanyua mikono ya nabii, unapigwa 50,000. Natoa hela ya kunyanyua mikono ya nabii, sheet blue, yani shuka ya blue. Na wewe na akili yako yote. Watu wanapigwa hela, toa hela ya kukaa karibu na nabii au Mungu, unatoa hela laki. Nisameheni mliopigwa hela.
Duniani imerudi. Maana amerudi, amekumbuka alikotoka. Unaweza ukawa kanisani lakini asili ya kwenu ikakufuatilia. Naambia watu naelewa kitu nasema. Nimekutana na mtu mmoja ni mwenyekiti wa jengo wa kanisa fulani, lakini watu wamemkataa wote, wanasema ni mchawi. Nimemwekea mkono, sio mchawi, lakini kwa vile hakai vizuri, roho ya huko kwao, mama yake alikuwa mchawi, imekuja juu yake. Kwa hiyo kila mtu anasema ah, huyu ni mchawi. Ndio hatukutaki tena. Kwa nini? Roho ya uchawi ya huko kwao imeshakuja juu yake. Japo hawajui, lakini matendo wanayofanya ni hayo. Unaweza ukawa kwa Yesu lakini una roho ya Yesu. Kuna watu walikuwa wasengenyaji, umeshaanza kukumbuka vijiwe. Roho imerudi. Kuna watu walikuwa wanacheza muziki ya dunia, akisikia shangwale, malaika kageuka malaika, anaanza kutetemeka hivi, anakumbuka duniani. Wale watu walikuwa walevi, ile roho sasa akisikia gari ya bia inapita, anaanza anakumbuka baa. Lazima ukatae hiyo roho, lazima, sivyo itaingia kwenye damu na nyama itakurudisha. Roho gani iko ndani yako inayotenda kazi? Mtu mmoja ameokoka, zikamwagwa bia za kutosha, banana za kutosha, zikamwagwa pombe, kumbe ameshaokoka. Ilipopigwa hiyo ya dunia, inama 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 inama, akakumbuka kuinama, akaokota bia, roho ile imesharudi. Na kueleza habari za kweli za mwaka jana kuhusu hiyo. Akajikuta amelewa moja, ile roho ilikuwa inamtumikisha. Ikawa aliposikia mzigo anasema inama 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 inama, uende wapi bwana? Hafu yani shida. Roho ile ikarudi ya ulevi. Unaweza kuja kwa Yesu sio garanti. Roho zinakutafuta mpaka mizimu ya kwenu. Kama babu yako alikuwa mlogaji inakutafuta. Naombea watu mnajua kitu ninachosema. Ninaweza nikawa mchungaji lakini nikawa na kesi za shamba kila mtu. Kila mahali naulizwa nimesukuma kiwanja cha mtu. Kwa nini? Roho iko kwetu. Nimeingia kwa Yesu, badala nivae roho ya Yesu, roho ya kwetu ikanirudia tena. Kila mtu unanikuta niko briefcase, nimebeba Biblia, nimevaa na kola, niko mahakamani na mawakili, nanyang'anya watu mashamba. Mimi mchungaji. Imetoka wapi? Roho ya kwao. Angalia sana. Hiyo roho huwa haipendi baadhi ya mambo. Maana inajua ikijua unaguswa, utasikia hapo. Marko mlango wa 6 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 au wa 6. Katoka huko kafika mpaka nchi ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, yaani huyu ni Yesu. Huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu sio seremala mwana wa Mariamu, ndugu yake na Yakobo na akina Yose na Yuda na Simon? Maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao. Kazunguka katika vile vijiji akifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako kanisani, Yesu anafundisha, wanaingiza mazoea. Watu wameokoka, lakini mazoea imesharudi. Ile thamani ya wokovu ya kutembea na sauti ya Yesu, walio wabubujike, wakiona watu wanabubujika wanasema huyu mchanga. Mchanga eh? Wewe ni sementi. Kama yeye mchanga, wewe sementi au mawe basi. Yesu wewe ni mawe. Afadhali yeye. Eti huyu mchanga kiroho. Wamekaa lakini wako kawaida. Biblia inasema Yesu hakufanya kitu chochote. Akastaajabia, maana mazoea na ukawaida unaondoa imani. Hata imani ya kupona. Unaweza ukawa kanisani lakini umeshazoea wokovu. Ndio maana nimesimamisha vijana hapa. Wao wanafikiri nani anapanga viti. Hata wao unafikiri huwa nani anapanga? Nani ananyesha? Ulikuja kwa Yesu peke yako, hukuletwa na cheni. Hakuna mtu amepigwa pigwa. Lakini badala ya kufanya kazi yako, unakaa tu hivi. Tukuombee kazi TANESCO, usimamishwe pamoja na nguzo. Mazoea. Watu wamekaa kanisani, lakini tabia na roho ni ile ile ya kule nyuma. Watu wameshindwa kuokoka, maana roho waliobeba walokole, watu waliookoka ni roho ya dunia. Watu wamekaa vijiwe vile vile upo. Watu wale wale.
Marafiki wale wale, umeokoka nini? Waambie ukweli, nimeokoka, nifuate. Wafuate, waambie ukweli. Waambie wazee, ile roho tulikuwa tunatembelea sio hiyo, nifuate niko. Wacha wakucheke ili siku moja walie mbele za Yesu wakati wanampokea Yesu. Watajuaje? Watu wameshindwa. Hawa watu wakawa wanajadili. Biblia inasema wakajikwaa. Watu wengi wamejikwaa kwa Yesu, maana wamekuja kwa Yesu. Roho wanayotembea nayo ni ya mazoea na ukawaida. Kawaida tu. Wengine wamefananisha, wengine wanakuambia nimeshaingia mpaka makanisa ya note. Kuna mmoja aliniambia hapa. Nikamwambia usijali. Yesu ana njia. Yesu ni bonde la kukata maneno. Kwa sababu wanaangalia mabati, anasema nimeingia mpaka makanisa ya ghorofa. Sawa. Na jehanamu wanaenda kwa miguu pia. Roho ya mazoea. Sema amina. Roho gani inatenda kazi ndani yako? Ya kukata tamaa. Unaenda kidogo unakumbuka unakata tamaa. Roho gani inatenda kazi ndani yako? Ya kuangalia watu. Usiangalie watu, angalia Yesu ndiye amekuleta. Aliyekufia ni Yesu. Wewe unakaa ukiangalia watu ya nini? Angalia Yesu anayeweza kutoa watu mahali kwenda mahali. Mtu mmoja mteja hapo nitakuja kufundisha anaitwa Yona. Lakini ameokoka na nabii na ana hasira. Hasira sijakataa. Lakini huwa tunajiombea. Wapendwa, nilikuwa na hasira. Nilikuwa mtu wa ovyo. Nilikuwa na hasira, nimeokoka lakini nina hasira. Nikijua umenisema ninatetemeka hivi. Umeokoka lakini una vibrate. Hasira zikipanda unaanza pa pa pa. Unapandisha moshi. Umeokoka una act wewe. Nini roho gani iko ndani yako? Kuna mgeni. Umeokoka una nani? Mtu akipita na akikutukana unazimia, ukianguka, ukiamka unataka umuue. Umeokoka kitu gani? Roho gani inatenda kazi ndani yako? Umeokoka lakini ni muongo. Yaani kusema uongo kwako ni biashara ya kawaida. Umeokoka huwezi kujisimamia kwenye wokovu. Roho gani? Wachungaji, roho gani zipo nyingi? Za dini, za kufuga watu. Hatuambii watu ukweli mara nyingi, maana wengine ndio wanatoa mafungu makubwa. Utamwambiaje ukweli angeacha kuleta? Mnaopigiwa simu, roho gani hiyo ya kubagua watu? Kuna wanaopigiwa na ambao wapigiwi. Wengine kwani hapa si mna wachungaji, hata namba yake huna, hata kama unayo, si karibu ijifute yenyewe maana hakupigii. Roho gani inatenda kazi ndani yako? Roho gani? Jikague kwamba ni roho gani.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele. Yelele mama, yelele mama, yelele mama. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema, Kwa kujalinganisha na matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa nini?